Amen. Anga ni kubwa kiwango ambacho nyota mmoja haiwezi kuzuia kung'aa kwa nyota nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kila nyota imebeba nuru yake, na sawa na nuru ambayo nyota husika imebeba, hiyo nyota inang'aa, hiyo nyota inaangaza. Vivyo hivyo kila mmoja wetu anao nafasi ya kuchanua kwenye dunia hii, anao nafasi ya kung'aa, anao nafasi ya kustawi, anao nafasi ya kufanikiwa sawasawa na kusudi au wito ambao Mungu amemwitia kuishi, sawasawa na kusudi ambao Mungu amemwitia kulifanya, sawasawa na kusudi ambalo Mungu amemwitia kulitenga. Ikiwa kila mwanadamu atasimama kwenye nafasi ambayo Mungu amemwitia, huyo mwanadamu atang'aa kwenye nafasi yake. Ikiwa kila mwanadamu atasimama kwenye wito ambao Mungu amemwagiza au ametaka uishi, huyo mwanadamu atang'aa hapo. Haleluya. Kila mmoja ana nafasi ya kustawi, kila mmoja ana nafasi ya kung'aa, kila mmoja ana nafasi ya kufanikiwa, ikiwa ataweza kusimama kwenye eneo ambalo Mungu amemwitia. Watu hawafanikiwi au watu hawana matokeo kwenye maisha kwa sababu wengi hawajui ni nini hasa wamekibeba na kinapaswa kidhihirishwe wapi. Wengi hawajui ni nini wafanye, na kwa sababu hiyo sasa wanaishi maisha ya contradictions, ya kuchanganyikiwa, ya kujichanganya. Leo anafanya hichi, ameacha, kesho anafanya kile, ameacha, kesho anafanya kile. Mwisho wa siku, siku zinakwenda, miaka inaenda, muda unakwenda, na unakuta hakuna chochote ambacho amekifanya kwa ubora. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa akiishi maisha kubahatisha, kwamba huenda mimi ni fundi, huenda mimi ni mwalimu, huenda mimi ni daktari, huenda mimi ni mwimbaji, huenda mimi... Kwa maisha namna hiyo ndio yanaozuia watu wasing'ae. Maisha namna hiyo ndio yanafanya watu wasistawi. Maisha namna hiyo ndio yanafanya watu wasikue au wasidhihirishe ule ubora ambao Mungu ametaka udhihirishe. Lakini kama mtu atajua nini wito wake, kama mtu atajua nini kusudi lake, kama mtu atajua nini ametumwa kuja kufanya ulimwenguni, mtu huyu hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia kung'aa. Mtu huyu hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia asifanikiwe. Mtu huyu hakuna kitu kinachoweza kumkwamisha kwenye dunia hii. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia asidhihirishe ukuu kwenye maisha haya, kama atajua ni wapi Mungu amemkusudia a function, nini Mungu amemtaka afanye. Duniani hatukuja kufanana. Duniani hatukuja kufanana. Tofauti zetu ndizo zinazoleta ladha kwenye dunia. Our differences. Kutofautiana kwetu ndiko kunakoleta ladha duniani. Kila mmoja kwa namna yake ana kitu chake. Kila mmoja kwa namna yake ana kitu chake. Wala hatukuja kufanana. Sababu mojawapo ya kwa nini watu wengine hawafanikiwi kwenye maisha, kwa sababu wanadhani maisha ni kuiga watu. Wanadhani maisha ni kujaribu kuwa kama mtu fulani. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anacho kitu chake. Kila mtu amebeba kusudi lake. Kila mtu anao wito wake. Akisimama kwa uaminifu kwenye huo wito wake, akisimama kwa uaminifu kwenye hilo eneo lake, atang'aa na atafanikiwa kwenye dunia hii. Huwa nawaambia hata watumishi wenzangu, nawaambia kwa namna ambavyo ulivyo, kwa namna ambavyo upo, Mungu amekudesign na ameweka kitu cha tofauti ndani yako. Na kwa kitu hicho hicho inatosha sana wewe kung'aa kwenye dunia hii. Na kwa kitu hicho hicho inatosha sana kwa wewe kujulikana kwenye dunia hii. No need of copying anybody. Hakuna haja ya kukopi kuhubiri kwa mtu. Hakuna haja ya kukopi kufundisha kwa mtu. Hakuna haja ya kukopi kufanana na mtumishi fulani. No, kwa namna yako na kwa jinsi yako dunia itakufahamu. Kama utasimama kwa jinsi ambavyo unafundisha, kuna watu watakupenda. Kama utasimama kwa jinsi ambavyo unahubiri, kuna watu watakufuata. No need of copying anybody. Hakuna sababu ya kumkopi mtu. Hatukuumbwa kufanana. Kila mmoja kuna namna yake. Kuna namna anafundisha Mwakasege na kwa namna hiyo ana watu wake. Kuna namna anafundisha Pastor Chris na kwa namna hiyo ana watu wake. The same wewe pia ukiamua kusimama kama jinsi ulivyo, pia utaleta ushawishi kwenye dunia kwa watu wako pia. Utakuwa na watu wa kukusikiliza. Utakuwa na watu wa kukufuata. Sikiliza, hata alipokuja Yesu bado Yohana alibaki na wanafunzi. Kuna wanafunzi bado endelea kumsikiliza Yohana japokuwa kwa Yesu. Sababu mojawapo inawakwamisha watu duniani ni kule kuiga kuwa kama fulani. Ni kule kujaribu kukopi kuwa kama mtu fulani. Fulani ameanza biashara ya vitenge, kwa sababu muone ameanza, naona nataka kuanza biashara ya vitenge. Fulani ameanza biashara ya kupika chakula, kwa sababu ameanza kupika chakula na amesema kinalipa, na unasema ngoja nifanye kama yeye.
No, ndio maana ufanikiwi, ndio maana huoni matokeo. Kwa nini? Sio wewe, sio wewe halisi. Ila kama ungesimama katika yule wewe halisi, hakuna namna ambavyo ungeacha kuona matokeo. Haufanikiwi kwa sababu unafanya vitu ambavyo sio vya kwako. Kama Mungu hakukuumba kwa ajili ya kufundisha, don't force to teach. Kama Mungu hakukuita kwa ajili ya kuimba, don't force to sing. Haleluya, haleluya. Unaweza ukatumia muda mwingi sana kwenye kujaribu kuwa kama fulani. Unaweza ukatumia muda mwingi sana kwenye kujaribu kufanana na fulani. Kumbe muda huo ungetumia kwenye kuwekeza kwenye kile cha wewe halisi, dunia ingekwisha kufahamu. Kama muda ule ungetumia kwenye kuwekeza kwenye kile wewe halisi, dunia ingekujua na watu wangekufuata. Kwa nini? Watu huwa wanaiona nuru ya mtu na kuifuata. It is your glory. Nuru yako ndio watu wanaifuata. Utukufu wako ndio watu wanafuata.